Conmen that were founding a party just the other day, that your plans, we know them. We try to look at the people that were trying to create. We could tell from a distance that these are just brokers. All they are looking to do, this game of yours, we have seen it from 1,001 kilometers away. You are saying that you want to run, but the truth of the matter is that you are community brokers who want to return us to the retrogressive politics of tribal enclaves, where mtu anashika watu yake na kusema basi, oh, Rais Ruto, kabla ukuje eneo hii lazima uongee na mimi. Hiyo siasa ya ubroka tulikataa na tumesema hatuwezi kurudi hapo tena. Rais atazunguka Kenya mzima, atapambana na matabu ya Wakenya. Itakapofika 2027 Wakenya watakumbuka ile kazi ambayo alikuwa amefanya, na hiyo ndio watampigia kura kwa sababu yake. Akikuja hapa Kericho anatuambia na anaonesha, mimi hakukukuwa na hii barabara zetu, stima, bei yetu ya chai, maji na ile maneno yote ambayo alituahidi, sisi tunamwambia kwa sababu umefanya, tunakupatia kura. Lakini hiyo mambo ya ubroka, na nimeshangaa sana, hata kama Kenya imekosa viongozi, tuseme kweli tunataka kufukuza Ruto, wale wenye mliona pale wanaweza okoa Kenya? Wanaweza? Number one ni ule mwizi wa mbuzi ya Uhuru, ati ndio chairman ya committee. Eh? Number two, mwingine wa ndevu nyeupe mwenye alipewa ongoze mbolea akachanganya mavi na mchanga akauzia wakulima. Ati leo sasa anatuambia yeye anaweza komboa Kenya. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Kwendeni kabisa na hiyo broka yenu.